Mambo ni mbichi, mambo bado. Wangoje ama namna gani? Tuko pamoja jameni? Wangoje kwanza, wacha tupangane na maendeleo. Kuna siku siasa itafika na tutajua vile tutafanya, ama namna gani? Mimi nimeamua ya kwamba tutatengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali nani amepiga kura upande gani, bila ya kujali nani wa mrengo gani, bila ya kujali nani wa chama gani, kwa sababu sote ni ndugu moja, sisi wote ni watu wa nchi moja.
Kisha muona Rais William Ruto juu ya gari, wengi wanasema kwamba ni kuashiria siasa na kampeni zimefika na muda ndo huu wa kampeni za siasa mwaka 2027. Ndani ya studio zetu ninao wahariri ambao wamebobea katika masuala ya siasa. Ninaye Steve Musamali na nitamuuliza kabla nikuje kwa wengine. Musamali, wiki yako imekuwaje? Je, ni jambo gani ambalo limekuwa kubwa kabisa kwako?
Mambo yamekuwa shwari. Nashukuru japo kwa kali ndogo utekaji nyara umepungua pungua kidogo. Lakini lile ambalo liliatua moyo wangu juma hili ni habari kwamba payslip yangu itavamiwa tena kuanzia mwezi ujao kupitia katika nyongeza ya makato ya malipo ama zile hela za uzeeni.
Za uzeeni.
Naam, naam.
NSSF.
NSSF.
Fatuma Bariki ni mhariri wa dijitali hapa kwenye gazeti la Taifa Leo. Fatuma, wiki yako imekuwaje na mwaka wako umekuwaje? Sijakuona kwa muda. Na karibu sana.
Asante, asante ndugu Frederick.
Lipi kubwa?
Bila shaka ni hii ziara ya rais kule magharibi. Tumeona kwamba rais amekuwa kule kwa juma lote hili. Nadhani alianzia tangu Jumapili. Na habari kubwa ambayo ilichipuka huko ni hiyo bonus ambayo imezua malumbano baina ya rais na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Umeona majibizano, Kalonzo akizungumza jana na rais akizungumza leo. Kwa hivyo hilo limekuwa tukio kubwa kwangu.
Mwishowe ni naye Ibrahim Karanja, huyo unamjua na masuala ya siasa na kimbizana na wanasiasa sana. Memhoji Rigathi Gachagua alipotoka kwenye kiti chake cha naibu rais. Ibrahim Karanja, taarifa yako kubwa wiki hii?
Taarifa yangu kubwa nafikiria ni nje ya mipaka yetu na ni uapisho wa Rais Donald Trump na mambo mengi ambayo aliyafanya alipoweka Biblia chini mara moja. Kando na hayo, pia kuna hili swala ambalo linaendelea Nakuru kuhusu vuta nikuvute baina ya maafisa wa KWS na raia, na kilichonisikitisha zaidi ni kuona vitoza machozi vikiwaathiri wanafunzi wa shule leo hii katika makabiliano hayo. Kwa hiyo
Taarifa yako kubwa hiyo wiki hii. Mtazamaji na mwelekezi wangu atatupa taarifa yake. Kalonzo Musyoka alizungumza hiyo jana akimgonga sana Rais William Samoei Ruto. Ikiwa uko nayo jamani, nipe hiyo sauti tumsikize Kalonzo Musyoka.
It is now official that what William Ruto is trying to do is to formulate his re-election campaign strategy. We want to tell him the country is so united more than ever before. In fact, it has never been as united as it is since independence. Around one goal: to defeat William Ruto at the next elections.
Kalonzo Musyoka pia alisema kwamba atakuwa akizunguka kote nchini kuwaeleza wananchi wawachague. Sijui wataungana na wale siku hizi anaitwa Wamunyoro au atakuwa akiungana na kina Fred Matiang'i, hatujui. Ila Steve Musamali, mhariri pale Taifa Leo, Kalonzo Musyoka amesema Rais William Samoei Ruto ukimwona juu ya gari ni kwamba siasa na kampeni za 2027 mwaka 2027 zimeanza rasmi, kweli?
Naam, naam. Naam. Nafikiri kwamba hajakosea sana, japo nafasi alionayo rais ni tofauti kidogo na kiongozi wa upinzani kwa sababu yeye yuko afisini. Kwa hivyo katika ziara zake za maendeleo anafanya yote mawili, anafanya maendeleo pamoja na siasa kwa wakati mmoja. Ila mgeni yote ambaye anazuru taifa la Kenya, nafikiri kwamba atakubaliana nami kwamba nchi ya Kenya ukija utajua wakati wa uchaguzi ni upi na wakati uchaguzi umeisha ni upi. Huwa siku zote chakula cha Wakenya ni siasa na wanasiasa wanalifahamu hilo. Naam.
Na wanatupa kutupa.
Kabisa wanatupa.
Niruke kwako Ibrahim Karanja.
Naam.
Jina Tangatanga Alipewa William Samoei Ruto akiwa naibu wa rais mwaka 2000 nafikiria 18.
Naam. 18.
Wakati tu alipata kiti mwaka 2017 akaanza kampeni. Na wakasema rais mstaafu Uhuru Kenyatta akasema wakati huo ukimuona huyu jamaa ni kutangatanga kutangatanga kutangatanga.
Akizurura zurura na kutangatanga.
Nizo hizo tangatanga za kampeni mwaka 2027.
Picha tunayoiona sasa ni picha sawia na tuliyoona mwaka 2018. Wakati huo rais alisema, Rais Uhuru Kenyatta wakati huo akisema kwamba huyu William akizurura zurura na kutangatanga mtamwambia mambo yenu. Na ilikuwa ni siasa, ilikuwa ishaanza siasa ya mwaka 2022. Na ukweli ni kwamba kwa sasa mienendo zile zile za William Ruto wakati huo akiwa naibu rais ndio mienendo yake sasa hivi akiwa rais. Bila shaka watasema ni maendeleo ya kitaifa. Steve atasema kwamba ni rais, kwa hivyo anapaswa kuzunguka, na tunakubali, hakuna ambaye anapinga kwamba rais yupaswa kuzunguka, lakini kwa jicho la ndani hii ni siasa ambayo tayari imeanza, na rais kuanzia sasa naweza kukuhakikishia kwamba hatapumzika mpaka mwisho.
Ni kutembea
Ni kutembea kutembea mpaka mwisho. Wiki jana alikuwa Nyanza, wiki hii yupo eneo la magharibi, haujui wiki ijayo atakuwa wapi.
magharibi.
Na kando na rais, angalia pia wenzake wako wanafanya nini. Naibu wake na Kithure Kindiki ambaye wanasema anakwenda mwendo wa polepole, leo hii amekuwa na viongozi kutoka Taita Taveta.
Amekutana na viongozi.
Jana ama siku chache zilizopita alikuwa na viongozi kutoka Embu. Kwa hivyo siasa zimeanza.
Lakini Fatuma, rais ametueleza kwamba yeye si siasa. Akiwa kule hii leo amesema bado wakati siasa zake zitaanza, kwanza wanarika wajenzi wataona moto.
Kweli rais ametoa onyo kwamba watu wajiandae wakati huo ukifika kwamba wataona cha mtema kuni, na amewaambia kwamba itakuwa ni hali ya mshike mshike, na amesema mshindani wake peke yake ni rekodi yake ya maendeleo. Kwa hivyo kwa upande wa rais anamaanisha kwamba ana uhakika amefanya maendeleo, ametimiza ahadi zake. Kwa hivyo haoni kama kuna mtu yoyote ambaye atajitokeza ambaye anaweza kumpinga. Kwa hivyo kwa upande mwingine nao Gen Z na viongozi wengine wa upinzani wanamsubiri pia, kwa sababu pia wanasema tunajua kuna kitu fulani ambacho hujafanya, uchumi tunahisi bado hujaimarika. Kuna visa vya utekaji ambavyo vinaendelea ambavyo hata vimepita mipaka mpaka raia wa kimataifa wanajikuta kutekwa nyara huku nchini. Kwa hivyo wanaandaa, kila mtu anaandaa sera zake na vibomu ambavyo watakuwa wanatumia dhidi ya mwenzao.
Ya mwenzao. Steve, umetueleza kwamba payslip yako itakuwa ikivamiwa na ishavamiwa. Hela zaidi utaipa serikali ya William Samoei Ruto.
Naam.
Anasema kwamba ziara zake, anasema yeye atakuwa akipambana, wale watapambana naye ni maendeleo yake na wao wakipambana.
Naam.
Kumekuwa na maendeleo humu nchini?
Ile swali ni zito.
Pale kwenye gazeti mkiandika mnasema kuna maendeleo.
Ile swali, ile ufupo unalolitumia nilitafune. Anafaa kurushiwa fisi. Lakini nitajaribu kuliguguna.
Jaribu.
Ukweli ni kwamba serikali inakusanya ushuru kutoka kwetu na mwingi sana katika mabilioni ya hela, na inaongozwa na manifesto kutekeleza baadhi ya ahadi ambazo ilitoa kwa wananchi wa Kenya.
Na ni mwingi.
Rais kwa maneno yake mwenyewe anasema kwamba kwa sasa vijana wengi sana, maelfu ya maelfu ya vijana wamepata kazi katika miradi yake mbalimbali ya kujenga nyumba nafuu. Na anasema kwamba pia ameimarisha kilimo, na kutokana na hilo ndio sababu hakuna njaa nchini Kenya. Kwa hivyo kazi inaendelea. Kwa hivyo kwa mujibu wa rais, kazi inafanyika. Ameajiri zaidi ya sijui ni walimu kama elfu sijakumbuka takwimu, lakini ameajiri walimu wengi ambaye kulingana naye
Na ni kweli walimu wameajiriwa.
kwa mujibu wa takwimu za rais, hakuna serikali nyingine imewahi kuajiri walimu wengi zaidi ya yeye. Yeah? Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo serikali wanasema mgala muue na haki umpe. Mheshimiwa Rais anafanya kazi. Unaona amekuwa katika ziara ya eneo la magharibi, na kwa mara ya kwanza anasema katika historia ya taifa la Kenya, wakulima ama wakuzaji wa miwa wamepata bonus kwa mara ya kwanza, halijawahi kufanyika.
Mara nyingi bonus imekuwa ikiendea wakuzaji wa majani chai na maziwa labda na kahawa.
Wasemaje Ibrahim Karanja?
Naomba utambue kwamba Musamali anakwepa swali. Manake
Amepitia kule kando kando.
ulimuuliza wao wanaandika nini kwenye gazeti, lakini kila kauli ambayo ametupa yeye ni kwa mujibu wa rais, kwa mujibu wa kulingana na rais maendeleo yanafanyika.
Wakenya wanasema nini?
Wakenya wanasema na wewe mwenyewe.
Wewe ni mhariri pale. Wakenya wanasema nini?
Nafikiri kwamba sijakwepa swali. Nilianza kwa kusema kwamba hilo swali ni gumu na linafaa ni fupa ambalo linafaa kurushiwa fisi. Ila wananchi wengi ambao kwa kweli tumekuwa tukiongea na wao wanahisi kwamba gharama ya maisha iko juu na mzigo wa maisha umewalemea.
Naam.
Wale ambao ni wafanyikazi wana mshahara kidogo wanalia kwamba payslip yao imevamiwa na serikali. Humo humo ndani kuna makato ya nyumba, ushuru, nafikiri kwamba huu wa hazina ya afya ya SHA, alafu sasa hivi kutakuwa na nyongeza nyingine ya makato ya malipo ya uzeeni.
Malipo ya uzeeni.
Kwa hivyo sasa ni baadhi ya mambo ambayo pia wananchi nao kwa upande mwingine wanahisi, Mheshimiwa Rais, hayo ni ya kwako, lakini upande wetu hali si nzuri.
Wanahisi Ibrahim Karanja, rais akisema kwamba yeye atatambulika na mambo ambayo ameyafanya. Salasya, mbunge wa Mumias Mashariki, alimweleza rais kwamba wanakudanganya kwamba SHA inafanya kazi, haifanyi kazi. Kuna maendeleo kama huyu mbunge anasema hivi, na ni kweli leo hii leo Gavana Ottichilo alijaribu kuzungumza akakemewa sana, hiyo jana au leo. Wakenya wanahisi kwamba ukizungumza nao, sababu umekuwa kule nyanjani, ukizungumza nao wanasema hii SHA na maendeleo ambayo rais ametoa inafanya kazi.
Kusema kweli utendakazi wa SHA ni utendakazi ambao mimi naweza kuipa 60% ya utendakazi. Maanake kuna watu ambao wawili watatu ambao mimi nimeona wamefanikiwa kusaidiwa na SHA. Lakini kwa hao ambao wamefanikiwa pia kuna baadhi yao ambao walifanikiwa kwa kuwa walifaulu kupiga simu kwa mtu fulani kusaidiwa. Kwa hiyo kunao hao, kuna ambao wamesaidika, kuna ambao wamesaidika kupitia mtu na kuna ambao hawajasaidika.
Na kuna wale ambao wamesaidika kiukweli
Kiukweli wapo, ndio maana yake nimesema kuna wale wamesaidika wa kwanza, kuna waliosaidika kupitia kujuana na mtu na kuna ambao hawajasaidika. Huo ndio ukweli wa hali halisi ya SHA.
kwa hali halisi,
Maendeleo ya taifa, kuna bajeti finyu sana ama pesa ni kidogo sana ambazo zipo, na nafikiria ndio tatizo kubwa sana la serikali ama utawala wa Rais William Ruto. Kwa wakati mmoja, na leo pengine wengi hawatakubaliana na mimi nikisema kuna wakati ambapo nafikiria serikali pia ama matarajio yanakuwa ni mengi ikilinganishwa na hela ambazo zipo.
hela ambazo wanazipata.
Manake pesa hazipo. Mswada wa fedha ulikataliwa, kwa hivyo serikali ikalazimika kupunguza bajeti. Lakini jambo ambalo tunapata ni tungehitaji serikali ambayo inakuja kutuambia hivi ndio hali iko, kwa hiyo haya ndio maendeleo ambayo tutafanya. Lakini makosa ambayo yanafanyika na pengine ndio watu wanazidi kukashifu serikali ni kwamba licha ya kutokuwepo na pesa na viongozi kujua kwamba pesa hazipo, bado wanasimama juu ya magari na kutoa ahadi zaidi. Kwa hivyo hizi ahadi zaidi wanazotoa wanapanua matarajio ya raia na pesa hazipo. Kwa hiyo kesho yake, baada ya mwezi mmoja, baada ya mwaka mmoja, tutauliza mlituambia kwamba itafanyika, mbona haifanyiki? Kwa hiyo nafikiria pia serikali inafaa kukubali ukweli na kupunguza hizi ahadi ambazo wanatoa.
Ni matamshi ya Ibrahim Karanja. Wanahabari wengine wenza wamesema kwamba Raila Odinga kwenye safari yake ya kwenda kutafuta kiti cha AUC anatumia ndege ambayo ni ya kifahari, inatumia dola 18,000 kwa kila saa. Ni taarifa ambazo tunazifuatilia, ni madai kwa sasa, lakini zikifuatiliwa ni kumaanisha kwamba zaidi ya milioni 2 zinatumika kwa kila saa kwenye ndege hiyo. Masuala ambayo ni mazito yanagubika nchi. Mapumziko mafupi, tukirejea tutafika kule kwa Rigathi Gachagua. Wanasema kule wa Munyoro Express kunafanyika nini? Kwetu ni Wanyororo.
Wanyororo. Mbona Wanyororo?
Mapumziko, tunarejea jamani.
Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto aende mahali makawas.
Anaitwa mbunge wa Kapsaret, Oscar Sudi, ana maneno kweli kweli. Sasa Oscar Sudi ni kana kwamba anasema Rais William Ruto atarejea kwa kishindo mwaka 2027 kwenye uchaguzi. Lakini kule Nyeri mambo ni tofauti. Picha ambazo utaziona ni kwamba Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais ameanza kufanya mikutano na viongozi hasa wa kule mashinani wanaitwa MCAs. Ndizo hizo picha ambazo unaziona. Anakutana na viongozi tofauti tofauti. Hii leo akikutana na viongozi kutoka Nyandarua, juzi amekutana na viongozi kutoka Nakuru, vile vile amekutana na viongozi tofauti tofauti ambao wamemtembelea, wabunge pamoja na MCAs. Sasa Steve Musamali, tunakumbuka vizuri sana Rais William Ruto akiwa naibu rais alianza hivi.
Naam.
Ulikuwa unamuona si mara moja akikutana na viongozi hapa kwake Karen.
Naam, naam.
Ndio hiyo kusema kwamba Rigathi Gachagua ameamua njia aliyotumia Rais Ruto ndio atatumia.
Naomba nikumbushe Wakenya jambo kwamba Rigathi Gachagua kitaaluma alikuwa afisa wa serikali, alikuwa DO. Na DO siku zote anapo katika utendakazi wake huwa anakutana na watu mashinani, anakutana na wazee wa mtaa, anakutana na machifu na kukutana na wananchi mara zote. Hilo ni la kwanza. La pili, ipo sababu kwa nini kwa tathmini yetu kama wanahabari katika uchaguzi wa mwaka 2022, ipo sababu kwa nini Rais William Ruto alimteua Rigathi Gachagua kuwa mwaniaji mwenza na wala si Profesa Kindiki. Sababu mojawapo ni kwamba alitajwa kwamba yeye ni mobilizer, anajua kutafuta, kutembea katika kila vichochoro. Na Rigathi Gachagua ni mwanafunzi mzuri sana wa William Ruto. Hiki anachokifanya ndicho ambacho mwalimu wake Rais William Ruto amekuwa akikifanya kwa muda mrefu tu. Kwa hivyo mimi sioni la ajabu pale. Bingwa yule ameanza kujiandaa, na tofauti na Mheshimiwa Rais, yeye ana muda mwingi sana. Katika lile gumzo labda la utani huwa tunasema kwamba ana muda mchafu. Ana muda mwingi sana wa kufanya chochote anachotaka.
Wakusumbua.
Kwa hivyo basi mimi hainishangazi. Hainishangazi kabisa.
Fatuma, unafikiria Rigathi Gachagua atamsumbua sana Rais William Ruto?
Rigathi ameonyesha dalili kwamba atamsumbua rais. Ukifuatilia matamshi yake akiwa kanisani, anapewa muda mwingi kabisa kuzungumza na anazungumza, anarusha maneno kabisa ambayo mara nyingi hata yamefanya wandani wa rais wachemke kabisa. Lakini kile ambacho kwa upande wangu najiuliza ni kwamba je, Rigathi hajui kwamba alishatimuliwa na kwamba hawezi kuwania urais kwa miaka 10 unless hiyo kesi yake mahakamani itupiliwe mbali.
Kuwania.
Kwa hivyo sijafahamu kabisa ana mpango gani, labda anatafuta uungwaji alafu aupokeze kwa mtu mwingine, ama anaona itakuwaje, kwa sababu yeye kibinafsi hawezi kuwania urais iwapo hali itaendelea ilivyo na kesi kotini ikose kumfaa.
Amefuatilia sana kesi hiyo siku ya leo Ibrahim Karanja kule mahakamani, na ni kwamba Rigathi mwenyewe alikuwa anataka kesi isitishwe kwa muda, lakini wameelezwa kesi itaendelea. Hata hivyo, Ibrahim, yalikuwa makosa makubwa kwa Rais William Ruto kumtimua Rigathi Gachagua mapema hivyo.
Ni swali ambalo lina majibu mawili. Wale ambao wanaegemea upande wa rais wanasema kwamba hayako makosa kwa Rais William Ruto, manake rais alikuwa na kulingana nao, manake nimezungumza na wanasiasa sana, rais alikuwa na choices mbili: kubaki na Rigathi Gachagua na kupoteza upande mwingine wa taifa, Kenya nzima kulingana nao, au kuchukua Kenya nzima na kumpoteza Rigathi Gachagua. Kwa hiyo ndio hesabu ambao wandani wa rais wanasema kwamba rais alipiga na akaona afadhali niunganishe wengine kuliko mmoja ambaye atalipua. Ilhali wale ambao wanamuunga mkono Rigathi Gachagua wanasema kwamba yalikuwa ni makosa makubwa kabisa kwa Rais William Ruto kumtimua Rigathi Gachagua. Ikumbukwe kwamba ni asilimia kubwa sana ya watu ambao walimpigia kura Rais Ruto, watu milioni 7.1, asilimia kama 40 hivi ama kwenda juu, walipiga kutoka eneo la Mlima Kenya, na watu ambao kwa sasa wengi wao wanaelekea upande wa Rigathi Gachagua.
47 hivi.
Lakini hizi ni siasa. Wakati ambapo watu ambao wanamwamini Rigathi Gachagua wanamtoroka Rais Ruto, usahau kwamba pengo hilo pia linajazwa na watu ambao walikuwa wakimuunga mkono Raila Odinga. Umeona rais alivyolakiwa Nyanza na anavyoendelea kulakiwa eneo la Magharibi. Kwa hiyo Siasa ni hesabu, na hawa wenyewe wanasiasa wanaonekana wanapiga hesabu kabisa kusawazisha kila kitu.
Kuna kitu Musamali Ibrahim Karanja anasema kwamba kupoteza Wakenya wote. Wakenya unaona kana kwamba wako na William Samoei Ruto. Najua nakuuliza maswali magumu, lakini wako na William Samoei Ruto au wanasubiri yule ambaye watamuunga mkono? Si Rigathi Gachagua, si Matiang'i. Unaona tuko wapi? Wanasema nini kwenye Taifa Leo?
Huyu bingwa leo sijui ana nia gani.
Utapigwa sana.
Aha. Naomba ikumbukwe hivi William Ruto ni mwanasiasa. Mbali na kwamba kwa sasa ni kiongozi wa taifa, lakini William Ruto ni mwanasiasa na si mwanasiasa vivi hivi. Wanasema kwamba nina nafuu, nina advantage ya kufahamu mawili matatu kumuhusu rais William Ruto.
William
Ukifuatilia historia yake na jinsi alivyoingia katika siasa, amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akibwaga miamba. Mwanzo kabisa aliingia katika bunge kwa mara ya kwanza mwaka 2097 baada ya kumbwaga aliyekuwa kigogo wa siasa za eneo la Bonde la Ufa, Reuben Chesire.
97.
Na Chesire alikuwa mwendani na jamaa yake rais mstaafu
Rais marehemu Daniel Moi.
Daniel Moi. Baada ya pale akawa anakwea. Kila mtihani ambao William Ruto amepewa amekuwa akifuzu. Baada ya pale akakwea, akakwea, akaingia akawa katibu wa chama cha KANU. Baadaye akaingia katika mrengo wa Raila Odinga ODM, wakati ule chungwa na ndizi, kule akazua joto jingi tu mpaka wakamuona kwamba huyu mtu kidogo ni mwiba. Kijanja janja akaondoka, na alipoondoka katika mazingira tata ya zile ghasia za uchaguzi wa 2007 2008 wakajiunga na Uhuru Kenyatta, na kinyume na matarajio ya Wakenya wengi akabwaga Raila Odinga ambaye alikuwa anaonekana kwamba ni kigogo. Tupige hatua zaidi tuje katika uchaguzi wa 2022. Akawa anashindana na Raila Odinga ambaye alikuwa ni mwaniaji kigogo mwenye tajriba pevu na anaungwa mkono na serikali. Na pia
Mashini zote za serikali zilikuwa zake.
akambwaga. Kwa hivyo labda onyo la kwanza ambalo naomba kutoa ni kwamba unapokabiliana na William Ruto jiandae.
Vilivyo.
Na anapotoa onyo pia usichukulie kwamba ni mzaha. Kwa hivyo jiandae. Ana uungwaji mkubwa wa mkono, ana uungwaji mkubwa katika taifa la Kenya, na hasa ikizingatiwa alivyosema mwenzetu hapa, amepoteza eneo la Mlima Kenya ambalo lina kura nyingi tu, lakini isisahaulike kwamba anawania kuhifadhi ama kurithi ngome ya Raila Odinga ambaye alikuwa mwaniaji mwaka 2022 na alimshinda kwa tofauti ya kura ambazo hazipiti 200,000.
200,000.
Yeah. Kwa hivyo hafai kupuuzwa.
Asipuzwe.
Asipuuzwe.
Fatuma, kuna swala zima la Raila Odinga na wengi wanaona rais anategemea sana Raila Odinga kutokuwepo kwenye siasa mwaka 2027. Ikiwa Raila Odinga atakuwa kwenye siasa, William Samoei Ruto atajibizana na Raila Odinga kweli? Na ashapoteza, tuseme hajapoteza kwa ukweli, lazima tuone wakati wa kura. Lakini Mlima Kenya ni kana kwamba ameuondokea na ulimpa kura nyingi kweli kweli. Iwapo hana Mlima Kenya, lakini ana sehemu tofauti tofauti nchini, Raila Odinga ingie kwenye jukwaa, kutakuwaje?
Naam, kitu cha kwanza tunafaa tukumbuke ni kwamba, na ni kitu ambacho tunaweza kukiona kina mzuga akili sana rais. Ukiangalia jinsi amemfanyia kazi Raila, hii kampeni yake huko AUC, unaona yani serikali imejitolea kwa hali na mali. Hakuna chochote ambacho kinazuiwa ambacho Raila anahitaji anapewa.
Akihitaji mkate anapewa.
Akihitaji ndege ya kupaa anapewa, akihitaji kwenda kufanya kampeni anapewa.
Siagi, mkate siagi anapakiwa.
Yani hata uzinduzi wa kampeni yenyewe inafanyika Ethiopia. Yani inakuonyesha kiwango ambacho Ruto na serikali yake imejitolea kuhakikisha kwamba Raila anapata hichi kiti. Na labda hiyo inatuonyesha kwamba ana hofu fulani kwamba iwapo Raila atakuwa nchini na aweze kuwania, Inaweza kumkosesha, inaweza kumtatiza kwa pakubwa.
Kumtatiza pakubwa.
Kwa hivyo hiyo imekuwa a big indication kwamba ni jambo ambalo amelivamia, analifuatilia kwa kina na anataka kabisa kwamba Raila apate hicho kiti cha AUC ili mahesabu yake hapa Kenya yaingie.
Amuondoke. Akibwagwa kule kwenye tume ya Afrika, Raila Odinga, kuna mwanga wowote ambao William Samoei Ruto rais atakuwa nao?
Wacha nianze kusema huyu Raila mbona simuelewi. Kwa kuwa nasema hivi ni kwamba dhana yangu ya kwanza ilikuwa kwamba iwapo Raila atabwagwa, kinyume na wengi wanavyofikiria kwamba atakuja na ampinge Rais Ruto. Dhana yangu ya kwanza ni kwamba Raila Odinga atakuja na ungane na Rais Ruto na wafanye kazi pamoja hadi uchaguzi ujao. Ilhali sababu ya mimi kusema mbona simuelewi ni kwa kuwa dhana hiyo inapunguzwa nguvu kidogo wakati ambapo naangalia chama chake cha ODM na kuona kuna vigogo wake wandani wake wa karibu ambao bado wanaipinga serikali.
Edwin Sifuna katibu mkuu.
Edwin Sifuna ulivyosema, James Orengo bado wanatoa kauli kali kali dhidi ya serikali. Kwa hiyo ODM ni kama imekanyaga pande mbili, kutupatia ishara kwamba tunaweza muunga mkono, lakini kuna hawa wengine ambao pia unajua ungetarajia Raila amke aseme hapana, hatuko upande huu ambao Orengo na Sifuna wanazungumza.
Hajazungumza.
Hawakashifu kabisa. Juzi walikuwa wakizungumza kule Nyanza, nafikiri ilikuwa ni hafla moja, na Sifuna aliamka mbele ya Raila na kusema kwamba serikali hii makosa yake ni haya na haya na haya. Raila hakumuonya. Kwa hiyo nakwambia Raila Odinga simuelewi kabisa. Dhana yangu ni kwamba atakuja afanye kazi na Rais William Ruto. Lakini unapoangalia jinsi ambavyo chama chake ambacho amekishika sana moyoni kinavyoendelea, inakupatia mchanganyiko kidogo.
Musamali anasema matamshi ya Sifuna yamekanganya wafuasi wa Raila Odinga. Lakini kuna matamshi mengine ambayo yamepumbaza watu, yamekasirisha upande wa serikali na yametofautiana na watu wengi sana. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wengi walidhani kwamba alipokutana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Rais William Ruto, na tukapata majina matatu ambayo yana majina kutoka mlimani, Mutahi Kagwe kutoka Nyeri, Lee Kinyanjui kutoka Nakuru na vile vile Kabogo, gavana aliyekuwa wa Kiambu, kuoneshana kana kwamba wako kwenye serikali, lakini rais amewambia wanarika warejee, ni kana kwamba warejee barabarani. Tunaona utofauti huu huenda ukamkanganya Rais William Ruto.
Siasa za Kenya ni mchezo telezi na ni mchezo hatari sana. Anavyosema Ibrahim Karanja, na naomba kukubaliana naye, Raila Odinga haeleweki kwa sababu kumbuka, kuanzia awali alisema kwamba ametoa wataalamu wake waingie serikalini wamsaidie Mheshimiwa Rais, lakini kwa wakati huo huo anamruhusu katibu wake aachilie vibomu dhidi ya serikali hii hii. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, sioni akiwa tofauti na Raila Odinga. Amefanya vivyo hivyo. Mheshimiwa Rais William Ruto alifunga safari akaenda kumtembelea kule kwake nyumbani Shaweri. Alipofika kule akapokelewa. Kama ni wataalam pia akapewa wataalam.
Mbuzi akapewa.
Kisha baadaye rais mstaafu huyo huyo anasema kwamba vijana msilale. Sasa sielewi, wanatukanganya.
Watukanganya kweli. Nasikia tuna Photoman kwenye njia ya simu. Hebu tueleze jamani, watoka wapi na matamshi yako kulingana na siasa ambazo tunazipata ni yapi?
Ni Fatuma Msire nikiwa Kitalale, Saboti constituency. So nimeona uchambuzi ya siasa, hasa hii jamaa ya macho nne anauliza maswali kali, lakini ni mwanaume kamili, anachambua siasa vizuri kabisa kulingana na vile Rais Ruto vile alianza. So nimekufuatilia vile unachambua, uko na maarifa ya juu sana. Vile umeeleza kwamba aliangusha Chesire kwa siasa yake ya mwanzo 1997. Then ukaja ukasema wakati alikuwa na Uhuru. So naona kwamba vile umeeleza ni vizuri kabisa. Ikiwa kama mnashikilia hivyo, sasa huku ground kwa wananchi iko sawa kabisa.
Vile nimeona hiyo namba tu mbele hapo, nikasema kwamba hao wachambuzi na wewe mtangazaji vile anauliza jamaa maswali kali kweli, ni yeye jamaa kwa sawa kabisa.
Shukran sana. Nashukuru sana. Musamali, jipigie makofi jamani. Wanasema hujashindwa, utasimama kiti. Tukimalizia kwa sekunde 30 kila moja. Ibrahim Karanja, tuone siasa zikianza kutoka sasa hadi wakati wa uchaguzi.
Siasa zimeanza, hakutakuwa na mapumziko, na pengine kauli tu ambayo mimi inanishangaza ni Kalonzo Musyoka. Tulianza na kauli yake awali na mwaka jana, mwaka 2024, mwaka huo ulipokuwa ukianza, nilifanya mahojiano na Kalonzo Musyoka. Akaniahidi kwamba mwaka huo alikuwa aanzishe kampeni ambayo haijawahi kuonekana.
Kali sana.
Mpaka leo hii sijaona. Vile vile juzi alipozungumza amesema kwamba pia watatembea, sijaona. Na nilimuuliza mwaka jana, huyu William Ruto ambaye unasema mtaanzisha kampeni dhidi yake, alianza kitambo mwaka 2018 akawashinda. Sasa hizi tayari ashaanza kujipanga, bado mnasema kwamba nitaanzisha, utazindua lini, ila hali mtakayeshindana naye yupo uwanjani.
Mtazindua. Fatuma kwa sekunde 30.
Siasa zimeanza. Tunaona waziri wa zamani Fred Matiang'i anaandaa kikosi chake pia. Tunaona Gen Z wanaanza
Hawana mtu Gen Z.
lakini Okiya Omtatah amejitokeza kama ambaye Gen Z wanaweza kumshabikia kwa kiwango fulani kwa sasa. Itajulikana kama siku zinavyoenda. Gachagua pia yuko hapo anapanga panga, Kalonzo yuko pale na rais asharudi kwenye juu ya gari anapata hadhira. Kwa hivyo siasa zimeanza, 2027 ndio hiyo, kipenga kimepulizwa.
Kabla hatujaenda kwa Musamali, naelezwa tuchukue simu ya mtazamaji wetu. Jamani, tueleze uko wapi na jina lako jamani, na utueleze tukifunga funga wasema nini kuhusu siasa za mwaka 2027.
Siasa wa 2027 ishaanza tayari, kwa sababu tunaona rais ameshaanza kuwa juu ya magari. Kalonzo yuko huko naye pia amefanyika fanyika huko. Siasa ishaanza tayari, lakini sisi watu wa Nyanza tumefurahi sana ya kwamba sisi tuko kwa serikali na tunapenda kuwa ndani ndani.
Shukran sana.
Ndio.
Shukran sana. Wanasema siasa zimeanza. Zimeanza Musamali?
Zimeanza, na kwangu binafsi kama mwanahabari ni jambo la kusikitisha, kwa sababu katika mataifa yaliyopiga hatua na kukomaa kidemokrasia, kura huwa ama siasa huwa zinaanza mwaka wa mwisho. Lakini sisi huwa tukimaliza uchaguzi huu tunaanza kampeni ya uchaguzi unaofuatia.
Miaka mitano.
Na hiyo ina maana ya kwamba tunapoteza muda mwingi ambao ungetumiwa na serikali kufanya maendeleo kupiga siasa. Kwa sababu hakuna vile ambavyo utatarajia Kalonzo aseme jambo alafu William Ruto akose kumjibu. Na mtindo wake umekuwa ni kwamba atamjibu akiwa katika ziara maeneo fulani akitembea. Hataandaa kikao labda na wanahabari kumjibu. Atafanya hivyo akiwa anatembea kwenye magari anavyofanya sasa hivi. Kwa hivyo siasa zimeanza. Jambo la kusikitisha.
Wandani wake aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba rais ametumia jukwaa hilo kumgonga. Ni kana kwamba hakumtoa tu, lakini anampa umaarufu zaidi anapoendelea kumgonga akiwa magharibi mwa Kenya. Steve Musamali upande wangu wa kulia ni mhariri hapa kwenye gazeti letu la Taifa Leo, anatupa vichwa vikali vikali. Fatuma Bariki vile vile mhariri wa dijitali pale Taifa Leo. Tunaye Ibrahim Karanja, huyu namjua na masuala ya siasa na wahoji sana viongozi na vigogo wa siasa. Mie Frederick Mwitiriri, furaha yangu kuwa nawe kwa saa nzima hapa kwenye Mduara na vile vile kwenye taarifa zetu. Shukran sana, uwe na usiku mwanana. Taarifa zetu zinaendelea mwendo wa saa 3 usiku.